Mshirikiane katika kutatua changamoto zinazokabili sekta ya TATOA ili iweze kupata mafanikio makubwa. Mbili, wizara tena ya uchukuzi, wekeni utaratibu wa kuwa na vikao vya mara kwa mara vya pamoja kati ya serikali na TATOA kama wadau wakuu wenye mchango mkubwa kwenye taifa hili, kama ambavyo nimeonyesha mwanzo kwamba vikao vyenu viwe pia hata kwenye ratiba ya mwaka, kuonesha kwamba kwa mwaka mnakutana angalau mara 4. Yako mambo ambayo yataweza kuyazungumza kwa miezi minne mitatu mitatu ambayo yana msingi, lakini hamzuiliwi kuitisha kikao wakati wowote katika kufanya mapitio ya mafanikio mlioyapata, changamoto, lakini kupokea ushauri wa namna ya kuboresha sekta hii. Kweli matarajio yangu wizara mtaunga mkono kwenye eneo hili. Tatu, TATOA, shirikianeni na taasisi zote za serikali kama nilivyozitaja: Jeshi la Polisi, Bandari, TRA, LATRA na wizara yenyewe, katika kuhakikisha kwa mifumo mnayoiweka inafanya kazi pamoja na ikiwezekana isomane na taasisi zetu za serikali, tukiwa tunazungumza lugha moja ya kuboresha sekta ya usafiri na usafirishaji hapa nchini kwa kufuata matakwa ya sheria tulizonazo. Nne, taarifa ambazo leo nitazizindua za kanzidata. Taarifa hizi zitumike kwenye ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa madereva wetu, kutambua maeneo ya maboresho na kutekeleza hatua zinazolengwa ili kuimarisha usalama barabarani na ufanisi wake ujidhihirishe wazi tunapofanya shughuli zetu za kila siku. Tano, taarifa zitakazokusanywa kwenye usajili huo zitumike katika mikakati ya kuzuia ajali barabarani na kuchukua hatua kwa madereva watakaokiuka taratibu au madereva ambao kwa makusudi tu hawataki kuzingatia masharti ya ajira zao. Hili lisimamiwe na wenyewe kwa pamoja, TATOA pia hata serikali. Mfumo huu ni vyema ukaweza kuunganishwa na mifumo mingine ya serikali kwa ajili ya matakwa ya kudhibiti na kiusimamizi. Nafahamu kwamba taarifa zitakazokusanywa na mfumo huu zinahitajika pia na taasisi nyingine za serikali. TATOA mfanye hivyo kupeleka taarifa zenu, lakini mifumo yenu nayo iweze kusimamiwa kwa pamoja, TATOA na sekta za serikali, na hii itawezesha mifumo hiyo kutoingiliana, lakini kubwa zaidi itabadilishana taarifa za uhakika kwa wakati mwafaka. Saba, kwa kuwa mfumo huu kimsingi utasajili madereva, ni watake TATOA mtoe elimu kwa madereva ili wajiandae vema na utekelezaji wa zoezi la usajili, huku wakijua faida na hasara, ili mkae pamoja muweze kuwa wanaelewa nini faida ya kujisajili kwao. Lakini nane, ni watake sasa madereva, najua hapa mko kwa uwakilishi, nenda mkajiorodheshe, kaingie kwenye kazi data, itawaletea faida huko baadaye, na hasa wakati huu mkiwa kwenye ajira, na hii itawafanya kuwa ni madereva wenye uhakika wa kazi zenu mnazozifanya. Lakini pia mtamwezesha mmiliki wa lori kuwa na uhakika wa usalama wa gari, mali anayoibeba, lakini pia uhakika wako wewe mwenyewe dereva. Hili lazima lizingatiwe nanyi madereva wenyewe. Kwa hiyo jitokezeni katika kusajiliwa kwenye mfumo huu ambao umeelezwa na yule mtoa mada ambaye alikuja hapa mbele yetu. Tisa, niwakumbushe madereva kwamba TATOA ni chombo ambacho kina ajiri kwa sasa. TATOA ni chama ambacho kinazalisha kwa sasa. TATOA ni chama ambacho kinafundisha namna ya ufanyaji biashara. Tukiwa tunaendelea na hili, madereva muone kuwa TATOA ndio mwajiri wa uhakika, na ajira yake yenyewe haiangalii taaluma. Ukiwa profesa utapata ajira, una digrii moja utapata ajira, umemaliza form 6 tu utapata ajira, Umemaliza kidato cha 4 VETA unapata ajira. Darasa la 7 utapata ajira. Hata kama hujasoma utapata ajira. Si ndio TATO? Hongera sana TATO. Muhimu ni kuweza kuendesha mtambo, gari na kutembea nalo kwa uhakika zaidi. Hapo ajira ndipo inapoimarika. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba TATO ni chama ambacho kinatakiwa kishikiliwe kama vile yai ambalo tunajua linatoa matunda mengi. 10, kama nilivyosema awali, kama mwenyekiti wetu wa TATO ameeleza umuhimu wa chombo hiki cha TATO kuwa na kanzidata na kwamba kanzidata hizi zitafanya kazi pamoja na serikali yetu kama vyombo vya udhibiti. Hivyo nizitake taasisi za serikali kutoa ushirikiano wa dhati kama nilivyotoa maelezo mwanzo na TATO katika uendeshaji wa TATO yenyewe bila kuingiza mikono huko, lakini muwe karibu na TATO. Nataka nirudie tena hii. Serikali msiingize mikono kwenye TATO. Waacheni wajisimamie wenyewe. Waende, lakini muwe karibu nao katika kujua hasa changamoto na ushauri wa namna ya kuweza kuendesha chombo chao. Na mjiridhishe kwamba chombo hicho hakiingii kwenye migogoro. Wakiingiza mgogoro tu, serikali haitapata mapato, hatutapata fedha za kigeni na ajira itapotea. Kwa hiyo wana TATO, mmeona nafasi yenu. Mmeona nafasi yenu. Sisi tunawaona, nyewe wenyewe mmejiona. Unaweza kuwa unamiliki lori alafu ukajiona ni mtu mdogo sana. Kumbe ni mtu muhimu sana kwenye taifa hili. Kwa ni muhimu tufanye kazi kama timu moja ili pia tuweze kupaisha uchumi wa nchi yetu. Tuendelee kuajiri sana. Na sisi tunatamani nyie mpate mabilioni mengi ili huku mjini asambae. Sio atasambaaje? Basi kila mmoja anajua jinsi atakavyosambaza. Lakini tunataka tutengeneze mzunguko wa fedha ili kila mmoja anayepata nafasi ya kufanya kazi na wewe aweze kunufaika na aweze kuendesha maisha yake. Mwisho, niwatake madereva sasa mnapokuwa njiani kuongeza umakini kwa kuzingatia alama za barabarani, kuzingatia waenda kwa miguu, zingatieni magari madogo, lakini pia na nyie muwe walimu wa wengine katika kutumia barabara hizo kufuata sheria. Pale ambako unaharibikiwa, ni muhimu ukajitahidi angalau lori likae pembeni mwa barabara, hii barabara itumike na wengine. Na pale ambako unahitaji kupumzika tu kwa makusudi tu gari zima, hakuna sababu ya kulilaza barabarani. Ingia pembeni kabisa mwa barabara, acha barabara itumike na wengine. Wakati huu tunapomaliza mwaka, kumekuwa na tabia ya kuwa na ajali nyingi sana. Kwa hiyo tunaamini madereva mtatuondoa kwenye ajali za mwisho wa mwaka. TATO, naomba mwasisitize madereva kuwa makini hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.